Sana na ndio maana ikatutia kwenye rhythm yenye sio nzuri. Kama dakika 30 tulikuwa tunacheza, tunamudu mchezo, lakini hatutii speed wakati tunafika kwenye mita 30 za mwisho. Lakini kitu kizuri ni juu tumefunga goli, tunataka kwenda half time. Hiyo ni wakati uko very important na imetupatia na sisi confidence kwa kusema tuongeze speed kipindi cha pili, na imani kama tulikuwa na uwezo wa kufunga goli zaidi ya mbili.
Swali.
Kocha, labda pengine ushindi huu unawafanya zile mbio za ubingwa ziendelee.
Nadhani kwa leo hauwezi kucheza kusema kama uko kwenye sema naenda kupata ubingwa, lakini kitu kikubwa ni kufanya nguvu zote upate pointi 3, afu unaweza kuangalia mambo ya ubingwa kama unabakiza mechi kama 10 hivyo. Lakini leo tunamaliza mzunguko wa kwanza, tuna nafasi nzuri na kitu kinahitajika ni sisi kufanya nguvu juu tubaki huko kwenye top.
Swali la pili.
Mzunguko wa kwanza.
Swali la pili. Nani? Yes, swali la pili nani?
Coach.
Mwalimu, unakwenda kuelekea katika mechi ya Kagera Sugar na Yanga tarehe 27. Je, umejipangaje na watani wako walifungwa na Kagera Sugar?
Kitu kikubwa na hata ukiona mechi ya leo katika dakika naweza sema 15 10 tumeanza pia kwenda kwenye hiyo mechi, ndio maana kuna wachezaji tumepumzisha kwenye dakika 15 juu tunajua kama hiyo mechi itakuwa ni mechi ngumu. Na tumeshaanza kujiandaa kisaikolojia na tumeshaanza kujiandaa kimbinu juu tukabiliane na hiyo mechi na tutafute pointi 3 hiyo siku.
Swali la tatu.
Coach, neno lolote juu ya kiwango cha Farid Mussa katika mechi kama tatu hivi anacheza kama fullback ya kushoto, na wewe unazungumzaje juu ya performance yake?
Naweza sema kama performance yake ni nzuri, ni mchezaji mwenyewe ana knowledge nzuri ya mpira, anajua wakati wa kuziwia, anajua wakati wa kutoa pasi, anajua wakati wa kubaki kwenye position ya kwake, na kitu kizuri anajua ni mchezaji mwenyewe hawezi kumdribble kiurahisi. Na tena juu anakutaniwa ni mchezaji mwenyewe alikuwa anacheza winga, inampatia urahisi wa kwenda mbele na kumiliki mpira. Tekniki yake ni nzuri na hicho ndio kinatuma performance yake inakuwa nzuri.
Asante mwalimu. Asante.
Kwa sababu position yetu iliyopo, lakini naweza kusema ni moja kati ya matokeo ya mpira, hatujafurahia, lakini tunaheshimu kwa sababu tumepoteza mchezo. Tutaenda kuangalia mistake gani ambayo tumefanya ili tuweze kurekebisha, tuendelee, kwa sababu ligi bado inaendelea, sio kama michezo imeisha. Kwa kweli inauma nyumbani, na tulikuwa tuna historia nzuri hapa, hatujaweza kupoteza. Ni niwapongeze Yanga, kweli wameweza kufungua game na wameweza kupata ushindi.
Swali.
Mwalimu?
Twende.
Coach, maeneo gani ambayo yalifanya ukashindwa kutumia kupata ushindi ama maeneo gani ambayo wapinzani wako walikuwa bora zaidi katika mchezo wa leo?
Ya, mi nafikiri kwanza awali ya yote niliongea kwamba Yanga ni timu ambayo kongwe yenye experience player, ni timu ambayo iko vizuri mwaka huu, hilo hatuwezi kukataa. Kwa hiyo cha kikubwa kwanza tumeingia kwenda kuheshimu, tunaenda game plan yetu kwa sababu na sisi tulikuwa tunahitaji point kwa position ambayo tuliopo, lakini mistake yetu imeenda kutuhukumu, tumeenda kuwaruhusu kuwapa goli la kwanza wenyewe. Umeona mchezaji wetu amefanya mistake, ame lose ball, one chance wameenda kutumia. Kwa hiyo nafikiri ukicheza na experience player shida yake ndio kama hiyo. Tumefanya kosa moja limeenda kuharibu mechi nzima.
Swali la pili.
Fred.
Swali. Yes.
Mwalimu, unakwenda katika gemu ya tatu ambayo gemu mbili umepoteza nyuma, umepoteza kwenye gemu ya FA na hii unapoteza. Unakwenda kukutana na mechi ambayo itakuwa ngumu kwa upande wako. Unaizungumziaje mechi ijayo?
Naweza kusema kwamba kwenye ligi sasa hakutakuwa na mechi rahisi, kwa sababu kila timu najua iko vizuri. Kama timu haitaki nafasi ya juu basi inajikwamua chini. Kwa hiyo yoyote ambaye tunaenda kukutana naye tunaenda kuangalia kwanza jinsi gani anacheza, uzuri wake na udhaifu wake, ili tuweze kuhakikisha tunaweza kucheza na kuweza kupata point tatu.
Asante.
Hakuna mchezo rahisi sasa hivi kwenye ligi, michezo yote ni migumu.
Asante mwalimu.